Pesa chukua.
Sasa baby, pesa yote umetoa wapi?
Dali.
Asante sana Mary. Na Mungu akubariki pia. Nafurahi kuwa na mwanamke kama wewe. Yaani za kwangu.
Za kwako.
Mary, sikutegemea kama siku ya leo itakuwa nzuri kwangu. Kwa sababu umekuwa ni mwanamke wa tofauti sana kwangu pia. Ni vigumu sana na si rahisi kutoa wingi wa pesa kama huu kwangu.
Baby, hiyo ni jukumu langu. Na isitoshe shida yako ni ya kwangu. Ila usijali mpenzi wangu.
Ya, asante Mary. Ah, baby, umefanya jambo zuri sana. Ah, asante. Naweza kushirikiana.
Chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka. Mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea mimi machungu.
Prenez la note. Silence, silence.
Samahani mwalimu.
Oui.
Najisikia vibaya tena na kichwa kutapika.
C'est vrai?
Oui.
Oui.
Mary, vipi?
Mary, c'est quoi?
Je suis malade.
Bon, est-ce que vous êtes bien?
Non.
C'est quoi le problème?
La malaria.
La malaria?
Oui.
C'est ça. Salut. Est-ce que c'est vrai que votre ami, c'est la malaria?
Moi, je ne sais pas.
Ok. Tout le monde est ce. Ok.
Chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka. Mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea.
Lakini rafiki yangu Sanura, mimi nina wasiwasi sana.
Sasa Mary, wasiwasi wa nini? Sio kila kichefuchefu ni ujauzito na sio kila mzungu yule yoyote ana hela. Babu.
Chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka. Mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi.
Mimi?
Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea.
Jambo. Naona kama wewe ni mwanafunzi.
Ndio.
Majibu zako zimetoka hapa, tunaona kwamba wewe sio mgonjwa wa malaria.
Sasa itakuwa nini?
Sasa hapa tunaona majibu zako. Kwanza hongera wewe hapo kwamba wewe ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio.
Mjamzito?
Ndio. Wewe ni mjamzito kabisa.
Chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi
Mimi?
Kama gisi ninavyokueleza mara kwanza, kama wewe ni mwanafunzi hapa kutaweza kuwa na wengine watu wataweza kuja kudanganya kama wewe ni mjamzito, unahatarisha maisha yako ama utoe mimba, lakini sio vizuri. Mara wewe utaweza kuja kuhatarisha maisha yako, usije ukafanya kazi ngumu, unafanya kazi za kawaida za tegetege za nyumbani ili mtoto asije kuzurika ndani ya tumbo.
nilizani marafiki
Usiwe wache kulia, hiyo ni vitu kawaida, inafikia kila mwanadamu yoyote. Wache kulia, utaenda kuna jaribu kidogo kidogo gisi mimba itafikia siku za kuzaa, lakini kusikie mtu atakuja kudanganya wewe uje kuzurisha maisha yako. Na pole kabisa, pole kabisa.
mwisho baya ni aibu. Ayo, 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 ayo. Tutakutana kwa Mola.
Yaani ukifika kwa nyumba uonyeshe wazazi kama hiyo karatasi nimekupatia na wajulishe kama wewe ni mjamzito.
Sawa.
Asante.
Chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka, mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka.
Sasa Mary, mbona unalia? Hivi sasa basi usilie rafiki yangu, usilie, usilie, hebu nyamaza basi. Panguza machozi bana.
Sanura, mimi nimechanganyikiwa.
Lakini Mary, hivi ni ukweli wewe ni mjamzito eh?
Sanura, kama unavyoona kwenye karatasi ndio hivyo tu Sanura, mimi nimekufa mimi. Mama ataniua Sanura.
Rafiki yangu pole. Usilie kama hivyo, jua hapa tuko hospitali, watu ni wengi watakucheka eh? Panguza machozi basi rafiki yangu, sivyo? Aya. Tabasamu kwanza.
Mawazo yanisonga,
Sanura, mimi siwezi Sanura.
mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka, mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea.
Ona sasa, ona. Hiyo nini Mary?
Kosa yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe
Sanura rafiki yangu, huu sio muda wa kunilaumu mimi kwa sababu kitu ambacho kimenitokea mimi mwenyewe sikutarajia Sanura. Naomba basi utulie Sanura, ili unipe jadili ya kufanya. Mimi sijui, yani hapa nimesikia kama naishiwa nguvu Sanura. Najisikia nguvu zote zinaisha kwenye mwili wangu Sanura.
Mary, hivi naona mimi kama mimi nitakushauri nini haswa? Lakini rafiki yangu, nilikushauri mwanzo kutaka kunisikia, sa matukio ndo haya, yashike na mikono miwili, sababu kunisikia Mary. Uliona mi rafiki yako ni mjinga, ulimuona Jafet ni wa muhimu sana kuliko mi rafiki yako. Hakuna kitu ambacho mi sikukwambia kuhusu Jafet, hukunisikia Mary, hukunisikia. Unaona mi takataka kwako. Haya matukio yashike na mikono miwili.
Sanura, usio wakati wa kunitupia mimi lawama, nimeshakwambia. Sio mimi nimetaka ujauzito wao kwenye tumbo langu. Eh?
Wapo ni wakunipa ushauri basi mimi nifanyeje? Sanura, sikuwa hivyo.
Kumbuka masomo yetu tulikuwa tunakwenda kuyamaliza. Kulikuwa kuna baki mwaka mmoja tumalize chuo. Nilikuwa nikikwambia Mary, Mary kutaka kunisikia. Hivi mama yako akisikia hivi hichi kitu ambacho kimetokea Mary, utamtia mama yako kinyongo moyoni mwake Mary.
Sanura, hapa cha kufanya twende kwa Jafet, kwa sababu bado sijampa Jafet hii karatasi. Eh? Bado anatupia tu lawama. Jafet ni kijana anaweza kukubali.
Mary, mimi sidhani kama Jafet anaweza kukubali hili tukio. Sidhani kabisa, kwenye akili yangu halipo hata kidogo, mimi sidhani.
Sanura rafiki yangu, yule ni mpenzi wangu, ni mtu ambaye tumeshaidiana vitu vingi. Na isitoshe sidhani kama anaweza kanikataa kirahisi tu hivyo. Yule ni mtu ambaye ananipenda na mimi nampenda. Kamwe haiwezi katokea.
Haya, kama unaona hivyo basi twende. Kampe karatasi hiyo. Kama unaona we ni muhimu atakubali, twende.
Aya, tuondoke.
Chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba ume
Laiti ningejua kuna dawa ya mapenzi, ningejifunga nisipende, maana mapenzi kwangu yamekuwa shughuli zangu mitende.
Ah. Mary. Eh. Ah, karibu.
Asante.
Ah. Nilikuwa nimekusi.
Shanza saizi.
Ah, sasa hivi shemu. Uko sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Ah, shemu.
Behi.
Ah, naona unatoka shuleni. Oh, Mary.
Baby, nimeona leo nilikuwa nakaa unatulia.
Yeah, nilikuwa natulia na tulipiga mziki kwa sababu sikukuwa na issue yoyote hiyo.
Ndio sawa shemu. Napunguza stress.
Ah, okay. Yeah, thank you sana kwa kuja kunitazama. Na sijui nini ambacho kiliwaleta kwa muda, kwa sababu naona hivyo kama muda umekwenda.
Kuja kuangalia mimi mpenzi wangu sio shida. Baby, mimi leo nilikuwa shuleni. Baada ya muda nikajisikia vibaya sana. Ikabidi niende hospitalini.
Yeah.
Brenda.
Hey, tumefika hospitalini, wamempima, mambo tu yamekuwa sawa na karatasi hii hapa shemeji yangu.
Yeah, itakuwa ni malaria kawaida tu hayo.
Haya.
Unajua siku hizi magonjwa yanasumbua sana.
Karatasi bwana.
Samahani sana kwa kutumia, kwa sababu kuna mtu ambaye nimekuwa nazungumza naye sasa hivi. Naona kama hivyo ametoka online. Yeah. Okay. Yeah.
Chuo nakatishwa,